إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo ni swali: yupo wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni swali muhimu, swali jepesi, lakini majibu yake ni mazito na magumu. Niliposema nitazungumzia yupo wapi Allah subhanahu wa ta'ala, wengi miongoni mwa waliowasiliana na mimi walidhani nazungumzia maudhui ya tauhidi, kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi, yuko juu au yuko wapi. Hii si maudhui ya mada yangu ya leo. Swali la Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Ar-Rahman yuko wapi? Al-Jabbar wal-Mutakabbir yuko wapi? Ar-Razzaq yuko wapi? Ar-Rahim yuko wapi? Hili ni swali ambalo linapita katika fikra za kila mtu aliyopitia na alionja dhulma, na alipopatwa na dhulma hiyo akawa hana mtu wa kumtetea. Ni swali ambalo linapita katika kichwa chake, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu haoni katika haya yanayotokea? Ndugu zetu walioko Falastini, swali hili linapita katika vichwa vyao kila siku, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Je, Mwenyezi Mungu haoni haya yanayotokea na dhulma kubwa tunayofanyiwa? Ni maswali ambayo mara nyingi hujiuliza yule ambaye yupo katika dhulma na hana mtetezi mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Mwenyezi Mungu, uko wapi? Kwa nini unaruhusu haya yatokee? Hili ni swali kulijibu kwake kusema kweli ni jibu gumu na linahitaji tafakuri ya kina. Ndugu zangu Waislamu, swali hili hili linapita katika kichwa cha yatima aliyodhulumiwa mali yake na ndugu zake ambao wamemzidi ujanja, wamemzidi umri, wamemzidi maarifa, wakamdhulumu mali yake yote na hakuna wa kumtetea. Anajiuliza, yuko wapi Allah muadilifu mwingi wa rehema? Swali hili hili wanajiuliza waliodhulumiwa na ndugu zao katika mirathi. Ndugu mmoja mjanja amechukua mali ya mzazi wao yote na anawaambia nendeni mnapokwenda na hamwezi kunifanya chochote. Hawa ndugu hamna wa kuwatetea. Ndani ya vichwa vyao wanajiuliza, aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali hili anajiuliza mwanamke aliyedhulumiwa na mumewe baada ya kuishi naye miaka mingi, lakini mume akafanya khiana na akamtoa mke wake katika nyumba yao na vyote alivyovichuma akabakiza navyo yeye na akamrudisha kama alivyokuja, kijiona kwamba yeye ni mjanja zaidi. Mwanamke huyu baada ya umri mrefu wa maisha yake, mwisho Anafanyiwa khiana na anatoka na anajiuliza yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwadilifu. Swali hili anajiuliza mfanyakazi aliyedhulumiwa na kudhalilishwa na bosi wake. Anakaa na tafakari, yuko wapi Mwenyezi Mungu na uadilifu wake? Swali hili anajiuliza mtu aliyodhalilishwa, aliyokashfiwa, aliyetukanwa, aliyoharibiwa jina lake mpaka akaonekana kwenye jamii hafai kwa dhulma tu bila sababu yoyote. Mwisho wa siku anajiuliza yuko wapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dunia imejaa dhulma, dunia imejaa machungu, dunia imejaa watu wengi wasiomwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuko wapi Allah? Je, haoni dhulma hii yote inayojitokeza kwa waja wake? Katika vita vya Khandaq ambavyo Waislamu walipigana na mushrikini, vita vilikuwa ni vizito, vigumu kwa Waislamu, mpaka Waislamu kutokana na hofu waliokuwa nayo walikuwa wanaogopa kutoka katika kambi yao, katika mahema yao kwenda kando kujisaidia. Wamezingirwa kila kona na maadui. Wanafiki waliokuwa katika jeshi la Kiislamu wakawa wanawaambia wanajeshi wenzao, inna sahibakum hadha, huyu jamaa yenu huyu, wanamkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaiduna bifathi Rumi wa Kisra, kila siku anatuahidi tutashinda vita vya Rumi, tutashinda vita vya Kisra. Wa nahnu la na'man ala anfusina dukhul alhamam, hali ya kuwa sisi tunashindwa hata kwenda chooni kujisaidia, lakini kila siku anatuahidi mambo makubwa yasiyowezekana. Lengo na makusudio kuwavunja moyo wa Waislamu kutokana na dhulma iliyokuwa imewazunguka. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusikia maneno hayo ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajayapata, akateremsha aya inasema, wala tahsabanna Allaha ghafilan, wala hata siku moja usije ukadhania kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, amesahau, haoni, amma ya'malu dhalimun, kwa yale ambayo wanawafanya madhalim. Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawachelewesha, anawapa muda, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, ifike siku ambayo macho yatakodoka. Muhtiina muqni'i ruusihim, wakifika mbele ya Mwenyezi Mungu wakiwa ni madhalili. La yartaddi ilaihim tarafuhum, macho yao hayafungi kutokana na mambo makubwa wanayoyaona mbele yao. Wa afidatuhum hawa, na mioyo yao ikiwa imejaa hewa mitupu, haina kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia na masahaba, msidhanie kwamba Mwenyezi Mungu haoni kile ambacho madhalim wanakifanya. Hivyo hivyo kama anavyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, anamwambia kila mmoja aliyedhulumiwa katika makundi tuliyoyazungumza na ambaye anaamka usiku anafikiria yuko wapi Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu haoni? Kwa nini asiingilie dhulma kama hii? Majibu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna Allahu ghafila amma ya'malu dhalimun, usidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika na kile kinachofanywa na madhalimu. Anawapa muda, ila muda ukifika ni muda ambao watakodoa macho yao na hawatapepesa macho yao kutokana na adhabu watakayoiona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndugu zangu ilikuwa ni faraja kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali iliyokuwa ikiwaingia katika nafsi zao. Aya hii ndiyo faraja kwa ndugu zetu wa Palestini. Aya hii ni faraja kwa kila mtu anaishi katika dhulma. Mwenyezi Mungu hasahau, anaona na anafahamu unadhulumiwa, lakini ana hikma zake na makusudio yake katika kumwacha dhalim aendelee kufanya dhulma yake. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. Siku ya hesabu Mwenyezi Mungu anasema al-yawma, leo, tujza kullu nafsin bima kasabat, kila nafsi italipwa kwa kile ilicho kichuma. La dhulma al-yawm, leo hakuna dhulma mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna dhulma, ni uadilifu mtupu. Aya hizi makusudio yake makubwa ni kutupa sisi imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna vitu ambavyo vinakutokea, kuna dhulma uliofanyiwa, basi elewa yuko ambaye anaifahamu dhulma hiyo, ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu zangu Waislamu, aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama. Fala tudhlamu nafsun shay'a, siku hiyo hakuna nafsi itakayedhulumiwa kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama mtu alidhulumiwa mithqala habatin min khardalin, kitu kidogo kama punje ya mchele alidhulumiwa na ndugu yake, ataina biha, tutaileta hiyo dhulma mbele yake kumwonyesha kwamba tumekuletea haki yako. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akamalizia kusema wakafa bina hasibin, ila tutosha, tuachieni sisi tuwe ni wenye kusimamia hisabu. Wakafa bina hasibin. Na ndio maana Muislamu anatakiwa akithirishe kusema hasbunallah wa ni'mal wakil. Mtarajio wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tunayemtarajia na ni mbora wanaotarajiwa. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat, leo italipwa kila nafsi ilichokichuma. La dhulma alyawm, leo hakuna dhulma. Mara ya pili Allah anazungumzia la dhulma alyawm, leo hakuna dhulma. Inna Allaha sari'ul hisab, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahesabu haraka haraka sana. Sari'ul hisab. Na katika watu wa zama hii tunajua nini maana ya sari'ul hisab kutokana na maapplication ya mahesabu na vitu vingine. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu yenyewe imelala. Kwa hiyo ni sari'ul hisab ya umri wako wote, ya watu wote duniani, unakuta daftari lako liko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La dhulma al-yawm, leo hadhulumiwi mtu. Ni faraja kwa watu wote wanaopitia katika kipindi cha dhulma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an, Mwenyezi Mungu hawadhulumu watu, sio dhalimu. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao kwa wao ndio wenye kudhulumiana. Yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratahum, siku hiyo waliofanya dhulma haitawasaidia udhuru wao, kwamba Mwenyezi Mungu unajua tulikosea kweli, Mwenyezi Mungu unajua hali zilikuwa ngumu, Mwenyezi Mungu unajua. La yanfa'u ma'dhiratahum, hakuna udhuru siku ya Kiyama katika dhulma ambayo umemfanyia mwenzako. Wala humul la'na, watu hao watakiwa wamelaaniwa na wako mbali kabisa na rehema za Mwenyezi Mungu. Wala hum su'u dar, na watakuwa na mafikio mabaya kabisa ambayo ni ya moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asijalie tuwe ni miongoni mwa watu wenye mafikio mabaya kama haya. Wewe ndugu yangu Muislamu uliodhulumiwa na unaendelea kudhulumiwa, maneno haya tuliyoyasoma sio ya kwangu, ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni faraja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mwadilifu. Yeye mwenyewe atasimamia haki yako na si mtu yoyote mwingine. Unachotakiwa kufanya ni kunyanyua mikono yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhulma uliofanyiwa, halafu mwachie Mwenyezi Mungu alikuwa mwadilifu, atairudisha vipi dhulma yako ambayo umefanyiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi qudsi, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, wa jalali, na naapa kwa utakatifu wangu, la ansurannak, nitakunusuru ewe mja wangu ulioniomba, walau ba'da hin, hata kama itapita muda, lakini lazima nikunusuru. Kwa hiyo tusiwe na haraka na majibu. Ushamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, elewa Mwenyezi Mungu atakunusuru hata kama itapita mwaka, miaka miwili, miaka 10, miaka 20, usione kabisa, lakini Allah ameshakuahidi kwamba atakunusuru kwa njia anayoifahamu yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyetuumba, ndiye aliyetuletea sheria. Hana sheria inayomhukumu yeye. Mwenyezi Mungu hana halali na haramu, yeye ndio anaweka sheria, yuko juu ya sheria zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Jabbar Al-Mutakabbir. Lakini katika dhulma Mwenyezi Mungu akajiwekea sheria yeye mwenyewe.
Yaani sheria imbane yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya ukubwa wa makosa. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari, ni hadithi al-Quds, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia kudhulumu nafsi, yani nimejiharamishia katika nafsi yangu kudhulumu. Mimi Mwenyezi Mungu kudhulumu kwangu ni haramu. Waja'altuhu bainakum muharraman, na nimeijalia baina yenu kuwa ni dhulma ni haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akionyesha kwamba amejiingiza na yeye kubanwa na sheria, na Mwenyezi Mungu habanwi na aina yoyote ya sheria, lakini hii ni kuonyesha ukubwa wa dhulma na kwamba hata yeye mwenyewe anaisimamia ile dhulma kwa mujibu wa sheria alizoziweka yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, na miongoni mwa dhulma kubwa ni dhulma za kuchafuana majina, kumchafua Muislamu mwenzake sifa zake kwa sababu za uongo. Na hii ni moja miongoni mwa dhulma kubwa ambazo zimekemewa na zimekaripiwa vikali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika khutbatul wadaa, khutba ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotoa kwa Waislamu, na baada ya hapo hakutoa khutba nyingine na kukutana na Waislamu katika kipindi cha haji, aliyarudia maneno mara nyingi sana, maneno ambayo yanaonyesha kuchunga heshima ya Muislamu ni jambo kubwa na ni jambo zito na ni ibada nzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, akiwaambia Waislamu na masahaba, fa inna dima'akum, eleweni enyi Waislamu, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haram, juu yenu nyinyi ni haramu kuvunjiana, ni haramu mtu kumuua ndugu yake, ni haramu mtu kumdhulumu mali ndugu yake, ni haramu mtu kumvunjia heshima ndugu yake mbele ya wenzake. Kahurmati yaumikum hadha, kama ilivyokuwa utakatifu wa siku yenu hii ya leo. Ala hal ballaght, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nimefikisha ujumbe? Qulna na'am ya Rasulullah, tukamwambia naam, umefikisha ujumbe ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala allahumma ashhad falyuballigh ash-shahidu al-ghaib, ewe Mwenyezi Mungu shuhudia, nimeshafikisha ulichoniagiza, aliyekuwepo leo hapa amfahamisha atakayekuja baada ya hapo. Na sisi tunaisoma leo ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuchunga haki za ndugu zetu Waislamu na kuto wadhulumu. Ndugu zangu Waislamu, tusidanganyike na ibada zetu. Kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni uaminifu wetu, akhlaq zetu, na kuwa waadilifu na kuchunga haki za ndugu zetu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kama ilivyokuja katika Sunan al-Kubra, la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanatahu, msidanganyike na mtu sijida zake na rukuu zake. Tantana, sijida na rukuu, yani salata. Walakin man adda al-amana, mtu hapa ni yule ambaye anatekeleza amana alizoaminiwa, wakaffa an a'radi nnas, na akajizuia kuvunja heshima za watu, fahuwa ar-rajul, huyu ndio mtu anayekusudiwa. Haya ni maneno ya Umar ibn Khattab, ni uelewa aliopata kutokana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wanasema vile vile, adrakna salafu salih, tuliwakuta waja wema waliotangulia, wa hum la yarauna al-ibada fi sawm was-salah, na wao vile vile walikuwa hawaoni ibada kwamba ni mtu kuswali na kufunga, la, walakin fil kaffi an a'radi nnas, walikuwa wanaona ibada muhimu ni mtu kujizuia na kuharibu heshima za watu. Hii ndio ibada muhimu ambayo salafu salih walikuwa wanaiona zaidi ya swala na funga. Ndugu zangu, leo katika mambo yanaonekana ni mepesi sana ni mtu kuchafua sifa, jina la mtu au jina la watu, kueneza uvumi usiokuwa sahihi, kueneza uongo, kusambaza fitna katika jamii kwa malengo ya kuchafua sifa na majina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, dhulma katika jamii huwa inashamiri sana kwa sababu wako watu ambao wanaisapoti dhulma. Madhalim katika jamii huwa wanajiona wana nafasi kubwa sana, kwa sababu kuna watu wanawasapoti kuonyesha kwamba mnachokifanya ni sahihi, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo wanaotengeneza dhulma na wanaotengeneza madhalim ni watu, ni sisi hapa, kwa kutowaambia kwamba hii ni dhulma, hichi kinachofanyika sio sawa sawa, kwa mtu kuogopa kusema haki, hili ni kosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wanaowasaidia madhalim kwa maslahi binafsi ya kidunia, Kwa kujipendekeza, kwa kuogopa fitna, zote hizo ni sababu wanazitoa, au kusaidia tu dhulma ifanyike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, wala tarkanu ila alladhina zalamu, msiegemee, msijiegemeze kwa wale waliodhulumu. Fatamassakumun naru, moto utawagusa kwa kujiegemeza. Nyinyi hamjafanya dhulma, lakini mmejiegemeza kwa madhalimu, mmejiegemeza katika dhulma. Fatamassakumun nar, moto utawagusa. Wama lakum min duni llahi min awliya, na mtakuwa hamna ulinzi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tunsarun, kisha hamtasaidiwa. Aya hii ndugu zangu ni karipio kali sana. Mufassirina walipotafsiri walisema rukun maana wala tarkanu, yani almujamala walmudahana, ni kufanyiana mujamala na kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Mtu kadhulumu mtu, kawadhulumu watu, wewe unaona, alafu unatetea unasema, ah, kwani mkataba unasemaje? Ah, basi kajidhulumu mwenyewe bwana, kwenye mkataba mwenyewe kakubali hili jambo bwana, wewe hujadhulumu kitu bwana, wewe mwenyewe unajua hili dhulma, lakini sasa huwezi kumwambia yule aliyoko mbele yako kwamba shekhe umemdhulumu huyu. Unasema kwani mkataba unasemaje? Hebu nionyeshe mkataba unasemaje? Ah, kweli hichi kipengele hichi. Ah, yeye mwenyewe mjinga sana. Ah, ngoja dhulumu shekhe, wewe unafuata mkataba wako bwana. Hii ndio mujamala, hii ndio mudahana. Wewe unajua, mwambie kabisa hii ni dhulma. Sasa kwa kufanya hivyo ndio maana dhulma inaendelea. Dhalimu anaona kwamba la, kumbe mimi napata sapoti, sijafanya kosa, nafsi yake inamdanganya kwa sababu waliomzunguka wanamdanganya kwamba hafanyi dhulma. Hii ndio tafsiri ya aya hiyo kwa mujibu wa wanachuoni wa tafsiri kwamba almujamala walmudahana walmaili ilaihim bilmawadda walmahabba, au mtu kujiegemeza kwa sababu ya mapenzi yaliyokuwa baina yao. Kwa hiyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aana dhaliman, yeyote yule atakayemsaidia mtu ambaye anajua kabisa huyu anadhulumu, liyudhida bibatilihi haqqan, ili aweze kuikanyaga kutokana na ile batili haki ambayo inaonekana wazi, faqad buriat minhu dhimmatullah, Allah amejivua na dhima ya mtu huyu, wa dhimmat rasuli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejivua na dhima ya mtu huyu. Yani mtu huyu Allah amejivua dhima yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amejivua. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye yupo kimaslahi, ni mtu mnafiki, ni mtu ambaye anaona dhulma inafanyika wala hazungumzi kitu chochote wala haikatazi kwa maslahi ya kidunia. Hii hadithi inamuhusu. Ukisikia mtu anasemwa, ukisikia ndugu yako anachafuliwa, ukisikia ndugu yako anasingiziwa, usikae kimya, utaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na wewe utakuwa kama huyo mtu ambaye anaizungumza. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min imri'in, hakuna mtu yeyote ambaye yakhdhulu mra'an musliman, akamdondosha akamdhalilisha muislamu mwenzake, inda mautinin, katika sehemu ambayo tuntahaku fihi hurmatu, sehemu ambayo yule muislamu anadhalilishwa na yeye akakaa kimya au akaunga mkono udhalilishaji ule, wayuntakasu fihi min ardhihi, na ikapunguzwa kutokana na heshima yule mtu ambaye anadhalilishwa, illa khadhalahu Allahu azza wa jalla fi mautini yuhibbu fihi nusratahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamdhalilisha vile vile huyu alionyamaza, aliyosapoti katika eneo ambalo anatakiwa anusuriwe, Allah atamdhalilisha katika eneo lile. Yeye hajafanya kitu, lakini amesapoti dhuluma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sehemu na yeye atakuja kudhulumiwa, atakosa sapoti kama ambavyo aliikosesha ile sapoti kwa ndugu yake ambaye alikuwa akidhulumiwa. Ndugu zangu Waislamu, dhulma ni makosa makubwa sana katika jamii. Dhulma inapelekea kumfanya Muislamu apate shaka na imani yake, apate shaka na sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama Muislamu imani yake ni dhaifu, anaweza kuamua hata kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, akihisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtelekeza, amemwacha, hamsaidii, anapendelea. Kwa nini dhalimu anaendelea kuishi? Aliyosababisha mpaka Muislamu akatokwa na imani kama hii ni wewe dhalimu. Lakini vile vile Muislamu hatakiwi kufikia katika hatua hiyo, kwa sababu tumeona aya na hadithi nyingi tu zinazoonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaghafilika, anaona, anasikia, anafahamu, anakusanya ushahidi, anahesabu, na ameahidi siku ya Kiyama kwamba kama kuna mtu amedhulumiwa hata punje ya mchele, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ataina biha wa kafa bina hasibin, tutaileta na sisi ni wahasibu wazuri sana.
Kila chembe ya dhulma iliyofanyika italipwa siku ya Kiyama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.